Mwana wa Mungu nisikilize. Hakuna anayefurahia chakula ambacho hakijaiva. Kwa nini watu hawanipendi? Ukiiva utapendwa. Unahitaji kuiva. Mungu hatumii watu ambao hawajaiva. Mungu hawezi kufanya mambo makubwa na watu wabichi. Moto unaivisha. Hey, moto unaivisha. Hata kuna watu wengine kwa sababu ya kukosa moto, Mungu anaacha majaribu yanakuwa moto wao. Wakati Mungu unamzuia Mungu kutumia moto wa Roho Mtakatifu, Mungu anatumia moto wa mapito. Kwa ayekediboho yabaya. Unasikia mpendwa anasema mapito ninayopitia. Nataka nikuambie, ukijua teknolojia ya moto, kuna vitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako, lakini hawezi kukutumia mpaka umeiva. Na kwa kuwa haujatoa kibali cha moto, Mungu anaacha majaribu ya kuivishe mpaka siku utasarenda na kusema Baba, mapenzi yako. Katika Isaya 48 mstari wa 10, Isaya 48 mstari wa 10, Biblia inasema, tazama nimekusafisha, lakini sio kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Anachotafuta ni uive. So kuna watu wanaingia kwenye tanuru ya mateso kwa sababu hawajampa nafasi Roho Mtakatifu. Mungu anataka kuwatumia, lakini kuna vitu ndani yao vitachukua mateso kutolewa. Lakini leo nimekuja kukuambia, kwa nini uchelewe uivishwe na mateso? Kwa nini usiruhusu moto? Heleboshi alamanda. Karaboshi alamanda. Katika Zakaria 13:9 kuna vitu vinafanyika hapa visivyo vya kawaida. Anasema hivi, nami nitaleta fungu lile la tatu na kulipitisha katika moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliita jina langu, nami nitawaitikia. Kuna vile Mungu ataanza kukusikia kwa sababu umeiva. Mungu hawasikii wabichi. Ukiruhusu moto utaiva, na ukiiva Bwana atakusikia. Mimi nitasema watu hao ndio wangu. Mungu hawezi kumtumia mtu ambaye hajaiva. Kuna kiwango cha mafanikio Mungu hawezi kukuingiza kama haujaiva. Anaona kuna tamaa, kuna nasa kwenye moyo wako. Wakati mwana mpotevu alimwendea baba yake akamwambia, nipe fungu langu, kijana huyu hajaiva bado, nipe pesa yangu. Akaondoka akaenda nchi ya mbali. Akiwa nchi ya mbali, kwa kuwa hajaiva, akaharibu mali zake, maana hakuwa bado na capacity, hajaiva bado, kila kitu kikaharibika. Akapita kwenye kipindi cha mateso, akafika mahali akasema, hapana, imetosha, mateso yamenitosha, nitarudi kwa baba. Aliporudi kwa baba, baba alipomwona Akasema umeiva, sasa nitakupa vyote ulivyopoteza. Nisikilize mtu wa Mungu, usiruhusu mateso ya kuivishe. Leo moto wa Mungu unaweza kumpika mtu akaiva. Unajua chenye Wagalatia anasema sura ya 4 mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi. Lakini anasema kwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mtoto ni mtu ambaye hajaiva. Mali ni yake lakini hajaiva. Hana capacity ya kuhandle. Hauna texture. Kuna kuinuliwa, Mungu anatafuta kukuinua. Lakini nisikilize, haujaiva. Kama kuna ombi naweza kuomba kwenye mlima huu ni Baba niivishe. Baba niivishe. Kuna vitu na struggle leo, ukiiva hauta struggle. Vinatendeka pa.